Leo tupo sehemu ya pili ya somo letu ambalo linakwenda kwa kichwa kinachosema ishara inayoonyesha Roho Mtakatifu ameondoka katika maisha yako. Kwa hiyo ishara ya tatu ni kushindwa kuwa mvumilivu. Kwa hiyo kwenye maisha yako Roho Mtakatifu akiondoka unashindwa kuwa mvumilivu, kwa sababu mojawapo ya tunda la Roho Mtakatifu ukisoma katika kitabu cha Galatia anasema hivi, tunda mojawapo ni kuwa na uvumilivu. Kwa tunda mojawapo ni uvumilivu. Kwa hiyo mtu ambaye hana Roho Mtakatifu, mtu ambaye Roho Mtakatifu ameondoka, anashindwa kuwa mvumilivu, anashindwa kuvumilia maisha yake, anashindwa kuwa na uvumilivu ndani yake, kuvumilia yale ambayo amehaidiwa na Mungu. Anashindwa kuvumilia. Kwa hiyo unajikuta tayari kama akipatwa na magonjwa, utajikuta tayari ameenda kwa waganga. Akipatwa na shida tayari ameingia kwenye ile shida. Kwa hiyo anajikuta ni mtu ambaye anashindwa kuvumilia Mungu, yuko tayari kufanya hata mabaya kwa lengo na nia tu atokane na ile hali. Lakini mtu ambaye ana Roho Mtakatifu ndani yake, huyu mtu hawezi kutenda mabaya kwa sababu ndani yake upo uvumilivu. Unamhitaji sana Roho Mtakatifu katika maisha yako.